Kumtumikia Mungu kuna faida kubwa na kuna baraka na ni moja ya hitaji muhimu sana kwa kila mwamini. Nazungumza juu ya kumtumikia Mungu. Kwanza nitoe ufafanuzi juu ya kumtumikia Mungu. Kwa nini nitoe ufafanuzi? Kwa sababu wako watu wanajua kumtumikia Mungu lazima uwe mchungaji, lazima uwe askofu, lazima uwe mwinjilisti, lazima uwe unahubiri, lazima uwe na cheo fulani. Sikiliza, Biblia imejaa watu wengi ambao walikuwa hawahubiri, lakini wana majina makubwa sana. Nikutajie? Mojawapo ni Daniel, Nabii Daniel. Danieli hakuwa na kanisa, lakini alifanya kazi ya Mungu na alikuwa mwombaji mzuri. Mwingine ni Esther. Esther aliokoa taifa la Israeli, na ndio maana kuna kitabu kinaitwa Esther kwenye Biblia, lakini hakuwa na kanisa, hakuwa mahali ambapo anahubiri, lakini alitumikia makusudi ya Mungu katika maisha yake. Ndio maana kuna kitabu kinaitwa Esther. Mwingine anaitwa Ruthi, na huyo Ruthi ndiye alimzaa Ziti Obedi. Kuna Obedi, alafu Yese, alafu mfalme Daudi. Na huyo Ruthi alikuwa mataifa, lakini ni watu walio kwenye rekodi ya kumtumikia Mungu. Mwingine hata yule Rahabu kahaba. Natoa ufafanuzi uelewe utumishi ni nini. Inaweza kuwa huna cheo, hujulikani, lakini wewe unatumika vizuri. Iwe ni kanisani, unaweza kuwa tu umeajiriwa mahali au unafanya biashara. Unaweza kuwa hata hapa kanisani huna jina lolote, lakini una uwezo wa kuwatembelea watu. Lakini sio kwamba yule anayeponya wagonjwa ndiyo mtumishi mkubwa na wengine sio. Huko mbinguni utashangaa.